Maana nautunza kwa vazi na uturi.
Piga kimya, wenda ufai kabisa, una maana.
Usiku wa jana umekuwa ni tukio lingine la kukumbukwa katika tasnia ya burudani, hasa kutokana na msanii Nay wa Mitego na Diamond Platnumz kudondosha show ya aina yake katika usiku wa kutambulisha video ya Muziki Gani ndani ya Club Maisha jijini Dar es Salaam. Kutoka project nzima ya Muziki Gani, E-Newz imeongea na mvumbuzi wa wazo la kazi hii ambaye kama ulikuwa ufahamu ni our very own Abdallah Hamis Ambua Dula, ambaye alikuwa na haya ya kusema kuhusu Muziki Gani.
Muziki Gani ni mziki ambao ulizaliwa sitting room kwa kina Diamond Platnumz. Alikuja naye, mimi nilienda kwa issue zangu, naye akaja akawa na kazi na Diamond. Alikuwa anaomba amfanyie chorus katika moja ya ngoma zake. Lakini mwisho siku nikaona ni kitu kizuri, unajua collab kati ya Diamond na Nay ni kitu ambacho kama hakijafanyika hivi. Alafu unajua Nay brand yake mtaani, yani watu wanajua ni mtu wa anachana tu, anafanya yake na nini, so unajua anaongea vibaya, anaongea vizuri, anatoa kasoro wazi wazi.
Unajua haiwezekani mtu eti akapenda ubwabwa afu akale ugali hata siku moja. Kenye airtime basi ndio kinachopendwa hicho, na mtu hawezi akakataa. Hawa na sehemu zao za kwenye mauwanja, si unakuwa kuna wauni wengi nini. Hii sehemu za club kuna watu wazuri, unajua kama ukiingia unakutana flowers. So flowers they always kwa Bongo Flavor, Wasafi.
Kiukweli kabisa Diamond ni moja kati ya wasanii wachache wa Bongo Flava ambao wanafanya vizuri kuanzia kwenye airtime, sokoni mpaka stage pia.
Oh, waambie no. Anaitwa Ketabo, tajiri mfupi. Thank you, Ketabo.
Yeah, Nazizi mkali ambaye ana miaka ya kutosha tu kwenye game la muziki kutoka Kenya anatarajia kuzindua albamu yake mpya mwezi ujao, albamu ambayo taarifa zinaweka wazi kuwa imeshatoka huko Ulaya, ambapo inasambazwa na kampuni moja kutoka Italia ambayo inasimamia usambazaji wa kazi zake. Kuhusiana na tukio hili, Nazizi ameweka pia wazi kuwa Ginger, msanii mkubwa wa reggae kutoka Jamaica, atatua kwa ajili ya kutoa support katika uzinduzi huu kabla ya kupeleka kazi hii huko Jamaica na Ulaya kwa ajili ya ziara na uzinduzi. Tarehe ya tukio hili mpaka sasa bado haijatangazwa rasmi, na kwa mujibu wa Nazizi mwenyewe, hadi kufikia mwisho wa mwezi huu atakuwa ameshaweka mambo sawa kwa ajili ya kutangaza tarehe ya show hii. Yeah, the return of Nazizi Diva. Ray J baada ya kupamba headlines vilivyo tangu alipoanza project ya I Hit It First ambayo inamlenga aliyekuwa mpenzi wake Kim Kardashian, sasa ameamua kuendeleza mchongo huu baada ya kufanya remix ya ngoma hii akiwa amewashirikisha marapa Dorel, Uncle Murda, Clyde Carson na wengineo. Ray J tayari ameshaachia kazi mpya mtandaoni, hatua ambayo inaonyesha ni uchokozi wa dhahiri kwa Kanye West ambaye ndio anamiliki mzigo huo kwa sasa na wanatarajia kupata mtoto wao na mrembo huyo. Bado haijafahamika kama Kanye West atafanya chochote kujibu mashambulizi ambayo yameelekezwa kwake hadi sasa, ambapo katika mahojiano mbalimbali Ray J amesema kuwa hatafuti bifu katika hili bali anafanya muziki tu kwa kufurahisha watu. Ray J, sasa hilo bifu lako hilo angalia sana.
Hey, pause, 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 compose, dimples, compose, Ommy Dimpoz, dimples, compose. Ndo yule yule super handsome, au sio? Unaangalia E-Newz kutoka hapa EastAfricaTV, tinga kali kabisa la kijamii la kijanja. Watu wote wa East Africa tunacheki, tunadondoka. Ommy Dimpoz.
Yeah, you're watching EastAfricaTV, your number one news channel. It's me, Dominic Nyalifa. Kama kawaida chezea Nyalifa ni number right here on East Africa TV. Okay, katika Hala 5 kuna brothers. Hi, Dominic Nyali. My name is Willie B toka Tabata, Dar es Salaam. Hala kwa my wife Rosemary Masaki akiwa pande za Posta, Dar es Salaam. Kuna Dashosti hapa na kapendeza. You look great girl. Okay, mambo vipi East Africa? Ni Teresia Gregory kutoka Kibapi cha Ndege. Napenda kuwasalimu Lulu, Tunu, Josephine na Winnie Makundi. Tukichezea Nyalifa utalala nje, lakini usilale nje, nitakufungulia upumzike. Kuna brother mwingine anasema my name is Camilo Golgi from Tera. Nawatakia siku njema mafans wote wa EATV. Thank you very much my brother Camilo. Kuna mabro wawili hapa. Hello East Africa, what's up all my nigga Dosa and Ivo Mushi here watching E-Newz with Dominic Nyalifa. Hello to all fans wanaotupata, chezea Nyalifa wewe utapotea. Hala. Kuna washikaji wengine hapo na show love for EATV. Anasema Dodoma kaka, chilling with my friends Nyalifa E-Newz ndo mpango mzima pande za Royal Village CB Dodoma, tunakula bata mpaka bata. Naye anasema Nyalifa we mbaya. Hala 5 hala. All right, thank you. Video Hala 5 yetu kwa siku ya Jumatatu. Keep on watching your station. That's EATV, baby.
I'm the Invomush, called the nickname King Peace from Machame Keri. I'm at the Mandaka Kewa University. I'm with rapper BND. You can let me flow at the moment. Let's go.
Ya, maisha ni kutafuta na sio kutafutana. Nime move From BK mpaka Mandaka na sijaja kumbana, nimekuja kuzisaka.
Huh?
Sivuti shuka, huso muda wa kulala na muka na chakalika, huu ndo muda wa biashara.
Woo. Uh-huh. Woo.
Navuja na tia madoa mpaka chata inatosha.